M23 waliahidi kusitisha mapigano Februari 4, lakini baada ya siku 2 wakaanza upya katika mji wa Nyabibwe.
Mkutano huu wa SADC na EAC wa Februari 8 Dar es Salaam, yaliyokubaliwa yakitekelezwa, amani itapatikana DRC.
Kwa kweli ninachojua M23 ndio wanaendesha vita Kongo, lakini sijui chimbuko lao.
Hii ilianzia hapa.
Kwa ripoti za UN zimeonyesha Rwanda inaunga mkono M23 ila inakanusha, na M23 inazidi kuteka miji ya DRC.
M23 wanapigania sehemu ya ardhi ya Watusi nchini Kongo.
Kwa kweli wenzetu tunapitia matatizo, vita inaendelea kama movie.
Hii ilianzia hapa.
Ninavyojua M23 ni kikundi kilichoundwa kufuatia kukiukwa kwa makubaliano ya Machi 23 mwaka 2009 na hivyo kuitwa M23.
Ninavyojua kihistoria, M23 miaka ya nyuma ilijulikana kama CNDP.
Hii ilianzia hapa.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miaka 30, ila kwa miaka 10 iliyopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, machafuko ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Leo katika Ilianzia Hapa tunakusogezea makala maalum kuhusiana na historia ya M23, yaani kundi la waasi linalovuruga amani ya DRC ambalo lilipewa jina la M23 kulingana na makubaliano ya mwaka 2009 ya mwezi Machi tarehe 23. Jina langu ni Hamza Msaji, mwandaji na mwasilishaji wa makala hii.
Kwa kweli ninachojua M23 ndio wanaendesha vita Kongo, lakini sijui chimbuko lao.
Hii ilianzia hapa.
Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo. Mnamo mwaka 2006, CNDP National Congress for the Defense of the People iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbali ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi wa RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya kikabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watusi.
Hii ilianzia hapa.
Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo mwaka 1996 hadi mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha kama vile CNDP, Congress of the National for the Defense of the People, na M23, yaani mlisi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Chimbuko la M23, CNDP kikiongozwa na Laurent Nkunda, awali kiliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini lilijulikana kwa kiukaji wa haki za binadamu na biashara haramu. Mnamo 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi tarehe 23 mwaka 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mlengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao.
Hii ilianzia hapa.
M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia.
Kwa kweli wenzetu tunapitia matatizo, vita inaendelea kama movie.
Hii ilianzia hapa.
Uwezo wa kijeshi wa M23. Kufikia Januari 2025, makadirio yalionyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji wa FDLR ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbali vya mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbali ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali pia. M23 imeonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na vita vya kawaida, mbinu za mapigano ya miguu, pia hutumia mbinu za kutembea kuruhusu operesheni za kupambana zinazonyumbulika na zinazobadilika mara kwa mara. Silaha nzito nzito, M23 inamiliki silaha na silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi majuzi. Vilevile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi na silaha kali nyinginezo zikiwa za kisasa. Mchanganyiko wa uwezo huu umewawezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo.
Kwa ripoti za UN zimeonyesha Rwanda inaunga mkono M23 ila inakanusha na M23 inazidi kuteka miji ya DRC.
Kuhusika kwa Rwanda katika mgogoro wa DRC. Kuibuka tena kwa M23 kunafungamana kwa karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda. Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara, huku ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kudhorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Democratic of Liberation of Rwanda FDLR, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDLR kama kipaumbele chake cha usalama. Wakati huo huo, Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za biashara. Ushindani huu wa ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano huo. Udhibiti wa M23 kwa sasa.
M23 wanapigania sehemu ya ardhi ya Watusi nchini Kongo.
Hii ilianzia hapa.
Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kasi hali ya usalama mashariki mwa DRC. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati kama vile Goma. Januari 27 mwaka 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuuteka jiji la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kuwalazimu maelfu ya raia kukimbia makazi yao. Hili linaashiria mafanikio kwa M23 kwani Goma ni kitovu muhimu cha kiuchumi na kiutawala. Sake, Masisi, Bambilo na Lubero, maeneo haya yalitekwa moja baada ya jingine kuanzia katikati mwa mwezi Disemba mwaka 2024. Wapiganaji waliteka miji hiyo muhimu, Sake ikiwa kilomita 23 kutoka Goma. Minova, wiki chache zilizopita M23 iliteka mji wa biashara wa Minova na kupata njia muhimu za ugavi na maeneo ya kiuchumi. Eneo la Rutshuru 2022, M23 ilichukua udhibiti wa maeneo kadhaa katika eneo la Rutshuru ikiwa ni pamoja na mji wa mpaka wa Bunagana na kuwawezesha kutoza ushuru haramu kwenye njia za biashara. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 huku yakivuruga uthabiti wa kikanda. Mivutano ya kikabila na wito wa amani.
Hii ilianzia hapa.
Kuibuka tena kwa M23 pia kumezua mivutano ya kikabila katika eneo hilo. Matamshi ya chuki na chuki dhidi ya wageni, hasa zinazolenga jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda, vimeongezeka. Rais Felix Tshisekedi amewataka raia kukataa matamshi ya mgawanyiko, lakini wanasiasa na vyombo vya habari vinaendelea kusisitiza hisia hizo zipo bado na kuzoofisha juhudi za amani za msingi. Mashirika ya kikanda na kimataifa yamejaribu kupatanisha mzozo huo. Jamii ya Afrika Mashariki na ile ya SADC ziliandaa na kufanya mazungumzo ya amani, ingawa M23 ilitengwa kwa vile inachukuliwa kuwa kundi la kigaidi na serikali ya Kongo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na wahusika wengine wa kimataifa wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na mazungumzo ya kikanda ili kushughulikia mzozo huo. Nini hasa kilicho mbele kuhusiana na amani ya DRC?
Mkutano huu wa SADC na EAC wa Februari 8 Dar es Salaam yaliyokubaliwa yakitekelezwa, amani itapatikana DRC.
Hii ilianzia hapa.
Kuibuka tena kwa M23 kunaangazia changamoto zilizokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, migawanyiko ya kikabila na ushindani wa maslahi ya kikanda. Operesheni za kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanahoji kuwa suluhu ya muda mrefu linahitaji kushughulikia malalamiko ya ndani, kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Wakati hali inayoendelea, watu wa mashariki mwa Kongo wanasalia katikati ya mzozo wakikabiliwa na kuhama, ghasia za kutokuwa na uhakika wa maisha yao ya kila siku. Na hiyo ndiyo taswira ya M23 na kuvurugika kwa amani nchini DRC. Hamza Msaji, mwandaaji na mwasilishaji wa makala hii.
Hii ilianzia hapa.